Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, ni mimi Father Liberio. Subscribe. Aibu kuu kabisa ya Sabato ni watu gani waliosisitiza katika mafundisho ya Sabato? Tuseme dhehebu, tukisema dhehebu au dini kwa sababu wa Sabato tunawaona wakishikilia sehemu kubwa mafundisho na mapokeo ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi. Inakuwa ngumu kweli kuwaweka wa Sabato katika kundi la Wakristo. Subscribe. Wasabato tunasema aibu kuu kabisa ya Sabato katika kitabu hiki alichokiandika Padre Titus Amigu, nina nukuu kwamba kuanguka utabiri wa kwamba mwisho wa dunia ungekuwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1844 saa 6 usiku. Walitabiri kwamba ndio kungekuwa mwisho wa dunia na hakukuwa mwisho wa dunia. Lilikuwa wazo, anasema lilikuwa wazo la kiwenda wazimu. Padre Titus Amigu anasema hivyo. Na kinyume cha Injili ya Marko sura ya 13 aya 32. Yeah, Padre Titus Amigu anaita ulikuwa upinga Kristo. Sasa waliochangia kurudisha Sabato iliyokuwa imefutwa na Mungu ni akina nani? Wa kwanza ni William Miller aliyezaliwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 1782 akafariki tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1849, alianzisha uongo wa kutabiri mwisho wa dunia. Hakuwa sahihi, kwani Bwana Yesu alisema sana siku ya mwisho wa dunia havijulikani kwa mwanadamu. Soma Marko sura ya 13 aya 32. Mwingine aliitwa Samuel Snow aliyezaliwa mwaka 1806 na kufariki mwaka 1890, aliyetaja tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 kama mwisho wa dunia, akaangukia pua pia. Ikazaliwa aibu kuu mbele ya watu wote. Mwingine mhafidhina ambaye alishikilia mafundisho ya Kisabato na kiongozi aliitwa Hiram Edison, ndiye aliyejaribu kuifuta aibu hii kwa kudai kwamba mwisho wa dunia ulishatokea kwa Yesu kuhamia patakatifu pa patakatifu, kufanya hukumu ya watu kwa kupekua mafaili au investigative judgment katika hekalu la mbinguni ambalo halipo. Mbinguni hakuwezi kuwa na hekalu la kugusika, kwani ni maisha ya kiroho. Tusome kitabu cha Ufunuo sura 21 aya 22 hadi 23. Mwingine aliyerudisha Sabato iliyokuwa imefutwa ni Joseph Bates aliyezaliwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1792 na kufariki tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 1870, tuseme alizaliwa na kufariki tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 1972. Aliendeleza uongo wa kuwapo hekalu mbinguni wakati halipo, naye akaanzisha matusi dhidi ya kanisa Katoliki. Mwingine ambaye ni babu kubwa au bi mkubwa tuseme naye mwenye heshima kubwa katika kundi hili la Wasabato anaitwa Ellen G. White au Ellen Goodall White. Alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 1827 akafariki tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1915. Ndiye aliyeboresha uongo huu kwa ndoto batili ya kuingia katika hekalu la mbinguni, hekalu ambalo halipo. Yeye alidai humo alimoingia kindoto alimkuta Yesu amesimama na aliona amri ya Sabato iking'aa zaidi, na eti jambo hilo lilimweleza kwamba Sabato ilikuwa amri kuu. Uongo huu ni kinyume na maneno ya Yesu aliyesema amri kuu ni upendo, hivi akawa mpinga Kristo. Kwa hiyo Ellen G. White amekuwa mpinga Kristo kabisa. Lakini kama hekalu halipo, aliingiaje humo kama si uongo au ugonjwa wa kisaikolojia schizophrenia? Kifupi, Ellen White ndiye aliyefanya juhudi kubwa kuirudisha Sabato na kishapo kuzidisha matusi dhidi ya kanisa Katoliki kwa mahubiri na maandishi yake yaliyosambazwa mpaka leo. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki la Kigoma, wafahamu wa Sabato. Usikose kutazama, kusubscribe, kushare video hii na chaneli hii. Endelea kufuatilia utafiti huu.